Iangalia leseni ya eneo hili ina watu watatu, ina Lyamuya, Njiku na Helena. Sasa mimi nilipoona hilo nikaona aha, kumbe kutolewa kwa hii leseni kumefuata yale maelekezo yetu ya kwamba kuna aliyeomba lakini kuna aliyekuwa ni mwenye shamba. Makubaliano yao haya na yaona katika sahihi zao. Sasa mama yangu, ninataka nikuombe. Umesema hapa kwa uchungu sana. Mimi kabla ya kuja hapa nimesoma barua yako yote ulioleta kwa waziri. Nimeisoma kipengele kwa kipengele. Nikagundua wewe ni mjane kweli, lakini nikagundua pia kwamba kabla hata ya huyu baba kuomba leseni mlikuwa mnatafiti pamoja kabla. Nikaona hilo. Kwa hiyo ikitoka, na pia nimeona barua yako na ya mwanao, wewe umesaini sahihi wa kwanza pale, alafu aliye saini wa pili katika kikao cha makubaliano ni mwanao. Sahihi yako ya kwanza, ya pili ya mwanao, alafu ya kikao kingine chote wakaja pale. Katika yale makubaliano iko wizarani kwetu kwamba mlikaa mkakubali. Sasa mama, naomba unisaidie. Mheshimiwa DC yuko hapa, vyombo vya usalama viko hapa. Ile sahihi ulisaini ukiwa kwenye bunduki au ukiwa polisi? Ile saini ya kile kikao makubaliano yale, wakati mnakubaliana makubaliano yale ya sahihi ambayo nimeiona, ulisaini ukiwa polisi chini ya mtutu au chini ya shinikizo kubwa? Shinikizo kubwa, lakini sio mtutu, ila ni shinikizo tu la mama saini hapa, mama saini hapa. Na kwa hiyo unadhani kwamba ofisi ya DC na ya polisi haikukutendea haki? Maana mimi naiona sahihi yako na ni ya kwanza, alafu na ya mwanao, ila maelezo yako yanakuja kwamba uliifanyia katika shinikizo. Kwanza nani nikuuliza tu mamangu, ilikuwa ni kwa bunduki? Naomba tu niambie shinikizo, maana hapa sasa Mheshimiwa DC hata kama si yeye, ukija ofisini Mheshimiwa DC ilivyo hapa, mimi leo ninakaa, mimi nimekuja Wizara ya Madini 2018, lakini wanasuluhisha migogoro ya 2001. Sasa hili ni jambo ofisini kwako kwamba mama anasema alifanya kusaini akiwa kwenye shinikizo. Sasa mlikuwepo wengine, mnaweza mkamsaidia DC. Je, ni kweli mama huyu alifanya kusaini hayo chini ya shinikizo na kwamba ilikuwa sio ridhaa yake?
Ofisi yetu ilisikiliza mgogoro wa mama na ofisi ikawa imeelekeza masuala haya yashughulikiwe na kamishina msaidizi wa madini wa mkoa, na yakatoka makubaliano katika eneo hili hakuna kitu kufanyika mpaka mwafaka utakapofika. Kwa taarifa zilizoko ofisini ambazo mtangulizi wangu alizifanyia kazi, Mama Helena alikiuka makubaliano, akawa anakuja kuchukua hayo marundo hayo na watu wa toroli, anakwenda kuyachakata. Ndio Mama Helena akakamatwa akapelekwa wapi? Polisi. Kwa hiyo kukamatwa kwa Mama Helena hapahusiani na kitu chochote cha kuhusu leseni, bali panahusiana na mama kukiuka makubaliano ya kwamba jambo hili kwanza litulie na mzigo huu utulie mpaka swala litakapoisha, ndio kazi zifanye nini, ziendelee. Mama huyu akapata watu wajanja wakamshauri vibaya, akaja akachukua ile shughuli pale, akawa anapeleka sasa kwenda kufanya nini, kuyakata. Ndio akakamatwa akapelekwa kituo cha polisi. Kwa hiyo hoja anayosema mama, na nashukuru hapa sasa hivi mama ameulizwa na naibu waziri tena, ulishikiwa bunduki? Akasema hapana. Lakini mama wakati anaongea hapa alisema kashikiwa nini? Mtutu wa bunduki. Sasa hivi mama kaulizwa na waziri, kaambiwa mama ulishikiwa mtutu wa bunduki, si mmesikia amesema hapana. Ila kulikuwa kuna nini? Kuna shinikizo. Kama mama angekuwa ameshinikizwa leo, si ndio wamesaini kwa kushinikizwa? Tulikuwa tunategemea kesho yake au kesho kutwa yake mama aende wapi? Mbele kushtaki. Lakini mama huyo amekaa, umepita muda, vurugu zilivyoanza ndo akaibuka akasema amefanya nini? Ameshinikizwa. Na ukishinikizwa una haki ya kukataa na haki ya kufanya nini? Kukubali. Na mtangulizi wangu Mheshimiwa Mpogoro aliyekuwa DC hapa, nimeongea naye hata wakati tunakuja, akasema swala la mama na mgogoro na hao wadau wake, tumesema mama sikasema anaongea kweli, na mimi ngoja niongee kweli. Huyu mama ana vishoka, Ana wapambe wanaotaka huu mgodi. Na mimi nataka niwaambie nyinyi wapambe mlioko hapa, hamtafanikiwa mimi nikiwa mkuu wa wilaya.
Leseni imetolewa vizuri, ndivyo leseni zinavyotolewa kwenye maeneo ya mashamba, kwamba unaweza ukawa una shamba lako lakini leseni ikatolewa na baadaye itabidi muongee na yule aliyepewa leseni kwa makubaliano ya ubia ama ya kuhamishwa, na wewe ulichagua ubia, kwa hiyo ninaomba ukubaliane na ubia wenu. Na kama kuna shida yoyote ile ya ubia kwamba ni asilimia zinapungua, basi jambo hilo liongeeni tena kwa ubia ili mlilete kwenye ofisi ya afisa madini mkazi. Baada ya hapo mlilete leseni, itabadilishwa, itaonekana ubia wako ni asilimia ngapi na wa wenzako ni wa asilimia ngapi. Na niombe tena, kama kuna watu wowote wale wanaodhani kwamba kwa sababu mama huyu ni mjane na wanakwenda kumzungusha maneno ili wampotoze katika njia, acheni, mwacheni mama aendeshe mgodi wake na wabia wake kama walivyokubaliana. Msimfanye aonekane kwamba ni mama mwenye migogoro wa kuleta malalamiko kwenye ofisi ya waziri, wakati mgogoro wenyewe nauona kwamba ni mgogoro ambao haupo. Maana haya mambo wamekubaliana na ana sahihi yake katika yale makubaliano. Kuyakana ni kudhihirisha kwamba kuna mtu anakufundisha kuona vinginevyo.